Ndugu mtazamaji wa Minong'ono TV, mbele yako ni binti nayefahamika kwa jina la Madam G. Mimi ni mjasiriamali, pia ni mwanafunzi naisoma chuo Dodoma. Lengo la kuwepo hapa, ninahitaji kukuambia kwamba ujasiriamali unalipa. Unapofanya kazi ya ujasiriamali, hii ni kazi kama kazi zingine na ni kazi ambayo inatakiwa uiheshimu na kuipenda pia. Mimi ni mjasiriamali ambaye ninatengeneza peanut butter, kwa Wanyamwezi wanaziita ntwili. Hizi karanga ambazo tunazitengeneza zina faida kubwa kwa wewe mjasiriamali unahitaji kuanza kufanya hiki kitu, kinaweza kukusaidia katika maisha yako. Kwanza inakuingizia kipato na pia inakutengenezea heshima kwa sababu unazalisha na pia unavyozalisha unaihudumia jamii. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa wajasiriamali wa kutengeneza hizi peanut butter, ni vitu vichache sana ambavyo vinahitajika ambavyo vinaweza vikakusaidia. Ni vitu viwili tu ambavyo kimojawapo ni mashine na kitu kingine ni karanga, karanga zenyewe sasa. Na mashine yenyewe sio lazima uwe nayo. Unaweza ukanipa assignment nikakuandalia, na nikisha kuandalia unafanya packaging mwenyewe. Sio lazima kuwa na mashine, na mashine yenyewe kama una uwezo wa kuinunua pia unaweza kununua, ni gharama ndogo sana. Wapo wanaotengeneza kwa mashine ya mkono, wanazungusha mpaka ile karanga yenyewe inalainika, inakuwa kweli ni nzuri, inafaa kwa mkate na vitu vingine. Lakini kuna wale ambao wanaweza kuafford kuwa na mashine ya umeme, kuna wengine wanatumia mashine za gesi. Kwa hiyo ni juhudi zako zinaweza kukufanya ukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tukiangalia kwa namna ambavyo tunaweza tukaiandaa hiyo siagi ambayo tumesema ni peanut butter, kuna hatua kama 4 za kuweza kuifanya kuwa peanut butter. Hatua ya kwanza, kama karanga ikiwa ipo kwenye maganda yake, utahitaji kwanza utoe yale maganda, na ukishamaliza inabidi uisafishe iwe katika hali ya usafi. Na baada ya hapo utahitaji kuikaanga. Na katika ukaangaji tunatofautiana. Kuna wengine wanakaanga lakini karanga inakuwa haikauki. Karanga isipokauka haitoki na yale mafuta ambayo yanastahili kuwepo kwenye karanga. Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa pale unaikaanga karanga vizuri sana na inakauka, na hata ukijaribia kuweka mdomoni inakuwa na ladha fulani hivi ya korosho. Na hata ukiifunua kama umeifunika, karanga inakuwa na harufu nzuri sana na inamvutia mtu yote kuweza kuitumia. Ikiwa katika hali hiyo, unaweza sasa kupeleka kwenye mashine. Kama ni mashine yako ya mkono, unaendelea kusaga. Kwa wale wanatumia muda mrefu kuweza kuirudia ili iweze kuwa kwenye ule muonekano na ile ladha ambayo inatakiwa. Kwa hiyo unakuta ya mkono anatumia muda mrefu sana kuiandaa mpaka kuwa kwenye ile hali ya kuwa peanut butter. Lakini kama ni mashine ya umeme, kama ni ya gesi, yenyewe haichukui muda. Unasaga ni mara moja tu na kitu kinakuwa ni laini, kizuri na kinavutia mtu yote, kinaweza kikamshawishi pia kuweza kufanya nini? Kutumia. Ukifanya hivyo unaweza ukafanya kitu kizuri na kikakufanya wewe ukafanya packaging yako vizuri na ikakusaidia pia kufanya biashara yako vizuri, kwa sababu watu wanapenda kitu kizuri. Kwanza mtu akiona kitu katika muonekano anavutiwa nacho. Na je, akionja ladha inakuwaje? Kwa hiyo inabidi ufanye akili ya ziada ili mtu aweze kutumia kile kitu kiweze kumfurahisha. Kwa hiyo hatua ya mwisho ni hiyo, kupaki kwenye packaging zake ambazo unakuwa umeziandaa. Huenda umeandaa packaging ya kilo 1, kilo 2, kilo 3 na kuendelea. Inategemea na mtumiaji muhusika anayeandaa hicho kitu, anaandalia watu wanaohitaji kwa kiasi kipi. Ndio maana kwenye packaging unamwachia muhusika mwenyewe. Kwa hilo unaweza ukalifanya na pia likakufanya ukafanya kitu bora sana na ukakifurahia kile ambacho unakifanya. Katika uandaaji huu wa karanga ambayo inakuwa tayari imeshaandaliwa imekuwa peanut butter, kuna wanaopenda iwe na chumvi na kuna wanaopenda isiwe na chumvi. Tunashindwa kuweka chumvi kwa sababu unakuta kitaratibu za kiafya kuna wengine hawatumii chumvi kwenye vyakula. Lakini ninapoweka chumvi kuna wengine wanapenda ile peanut butter iwe ina ladha tofauti na ambavyo inakuwa bila chumvi. Na ikiwa ina chumvi pia uishaji wake unakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kila anayepita anahitaji aonje, na akishaonja mara moja sidhani kama anaacha. Yaani ile ni kama asali. Akionja mtu mara moja haachi. Atakuwa anadokoa kila inapoitwa leo. Akiona tu kuna upenyo hamna anayemuona anafanya hicho kitu kama hicho.
Kwa hiyo inapelekea hivyo. Kuna wapo wanaoweka oda zao wanahitaji tuweke hiyo chumvi, na kuna wapo wanaweka oda wanaomba tusiwekee chumvi. Kwa hiyo unakuta tunazozalisha zaidi ni ambazo hazina chumvi. Kwa wale wanaohitaji product yangu, napatikana Tabora, na pia kwenye mitandao ukiingia Instagram kwenye page yangu napatikana kwa Official G, unanipata. Lakini kwa wale ambao watahitaji kutumia Facebook, natumia kwa jina la @MadamG. Na pia kwa wale wanaohitaji namba zangu, utaangalia kwenye description unaweza ukapata namba yangu na nikakuhudumia. Licha ya hivyo, kwa wale wanaohitaji product hii, kuna wale wanaohitaji kuandalia katika hatua za awali, pia nafanya hivyo. Na kuna wale ambao wanahitaji product ikiwa tayari, ikiwa kwenye end product, na pia nafanya hivyo. Ninahitaji mchango wako zaidi ili niweze kufikia sehemu ninayohitaji kufika, ili nikaweze kuajiri watu wengi zaidi kupitia kazi hii, na pia nikaweze kufanya kitu ambacho jamii inaweza ikawasaidia, kwa sababu ni tatizo ambalo linawasumbua wengi. Wengi yale majiwe, sio kusaga kwa mkono nini, inawasumbua. Kwa kama utahitaji kwa hatua za awali, naweza nikakuhudumia, lakini ukihitaji end product yenyewe naweza nikakuhudumia. Kwa wale wanaohitaji kwa rejareja, ninatoa huduma hizo, na kwa wale ambao wanahitaji kwa bei ya jumla pia nawahudumia. Kwa karibu mteja wangu ili nikuhudumie. Unapoangalia Minong'ono TV unaweza ukakuta update zangu nyingi na zinaweza kukutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu nyingine. Nitaomba tukutane tena katika session nyingine ya namna gani tunaweza tukafanya maisha yetu yakaenda mbele bila kuwa na kazi hizo kubwa za kuajiriwa wala nini. Tunahitaji kujiajiri wenyewe, tunahitaji kujenga Tanzania yetu, tunahitaji kusonga mbele pia. Wadada, wakaka, unajitambua na unaona unaweza. Kwa nini usisubutu? Kwa nini usifanye kitu ambacho kitaisaidia jamii kwa ujumla? Ninahitaji uinuke hapo ulipokaa. Wewe dada unategemea kuhongwa, unategemea kudanga, unategemea wazazi. Ni wakati wako sasa unyanyuke. Unahitaji kufanya kitu ambacho utastahili kuitwa strong woman, utastahili kuitwa kijana ambaye anajituma. Na sio kwa vijana tu, kina mama. Kuwa mama wa nyumbani sio tatizo. Unahitaji uisaidie familia yako. Baba anatafuta na wewe ukitafuta, mkiweka mezani, ni familia inakuwa na amani sana. Pesa ina sauti kubwa. Asante kwa kuangalia Minong'ono TV, lakini usiache kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine ili waendelee kujifunza masuala haya ya ujasiriamali. Na hatutoishia hapa, tutaendelea kujifunza zaidi. Ninajua ukisikia wewe, ukiona wewe, utamhabarisha na mwingine. Karibu na Mungu akubariki.